Machozi kayantoka, nani atanitibu? Yani nafikiria sipate hata majibu. Oh.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
ulikuwa wapi babangu?
Nilitoka nje kidogo mke wangu, nilihisi joto.
Pole.
Asante. Ulikuwa unapika mke wangu?
Eh, babangu nilikuwa napika.
Vipi umeivisha?
Namalizia tu kupika, subiri nikufuate.
Sawa mke wangu. Mke wangu.
Be.
Umeivisha mke wangu?
Mume wangu jamani, siku hizi hata unisikii vizuri. Nimekwambia dakika 10 chakula kitakuwa tayari.
Ah, sawa mke wangu.
Mume wangu, dakika moja hapa nirudishe pazia.
Naam mke wangu. Mbona mama nishafunga?
Narudisha pazia babangu.
Nakula muda nafikiria sipata hata majibu.
Sawa mke wangu.
Basi tuondoke.
Machozi kayantoka,
Ni sana mke wangu.
Nakumisi babangu.
yani nafikiria sipate hata majibu. Yeah. Oh, yeah. Want to sleep, naona kadunia yanaangalia kote, I try to breathe, nashindwa, yanaangalia kote. Na kuna muda nafikiria sipata hata majibu. Machozi kayantoka, nani atanitibu? Yani nafikiria sipate hata majibu. Oh, yeah. Wanasemaga ubaya ubwela, ila kwangu mimi imeleta maseke. Msinione na zaka hela, mi sina familia. Oh.
Kipenzi, mbona umeniacha chumbani umekuja kukaa huko? Unajua sipendi yale unayopitia sasa hivi. Yaani unakuwa unaonekana mtu mwenye mawazo wakati mimi niko hapa jamani. Shida nini?
Samahani, nikuondoe wasiwasi, ila kiukweli akili yangu haipo sawa.
Yaani haipo sawa na mimi nikiwa na wewe hivi karibu jamani.
Ni mambo tu ya kiofisi, nadhani unaelewa kazi yangu.
Na ndio maana niko hapa. Au kuna tatizo?
Tatizo lipo, lakini halihusiani na wewe na mimi. Ni issue ya kikazi. Kama nilivyokuambia hapo awali, usijihisi vibaya.
Basi tunaweza tukashirikishana.
Kuna tatizo ambalo limetokea. Kuna mauaji ambayo yalitokea kipindi cha nyuma hapa. Kuna kijana alifanywa shambulio, ikawa kama poteza maisha. Hili swala bado linaniumiza sana. Kinachonishangaza zaidi na kunifanya nikose namna ya kulitatua hili swala, Sijajua wauaji wako wangapi. Je, ni kikundi ama ni mtu mmoja? Na lengo lake ni nini? Kipi hasa anachokihitaji? Maana baada ya kufanya mauaji aliacha kipeperushi pale kinachosomeka kwa maandishi take care. Na siku mbili baadaye mwenyekiti wa lile eneo alinipigia simu. Nikawa nimeenda pale na Afande Jessica. Naye alikutana na kikaratasi mlangoni kwake kikiwa kimeandikwa take care. Sasa sijajua ni kipi kinachohitajika katika lile eneo ama ni kipi kinachohitajika kwa mwenyekiti.
Lakini kipenzi, hiyo ni kazi yako, haiwezi kukupa ugumu wote. Ni kazi uliyoisomea, na pia nyinyi askari mpo kwa ajili ya kutulinda sisi raia na mali zetu. Kwa hiyo naamini katika hilo huwezi kushindwa chochote.
Sawa, lakini wasiwasi wangu ni wakubwa wangu wa kazi. Maana kama unavyojua masuala kama haya hasa ya kimauaji yanapowafikia wakuu wao, mara nyingi huwa ni watu wa kutoa amri ili swala lifanyike haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo hofu yangu nisije nikaonekana ni askari mzembe.
Hauwezi kuwa mzembe na kuaminia kwenye kazi yako, ni mzoefu. Kwa hiyo kuwa na amani. Furahia basi.
Najitahidi sana kuwa katika hali ya furaha ambayo unahitaji hata wewe. Ila changamoto inakuja hapa ni lazima nikae sehemu nitulize akili, niwaze na kuwazua, nijue naanzia wapi naishia wapi.
Hutakiwi kuwa na wasiwasi, ni kazi yako. Ninaamini Mwenyezi Mungu atakusaidia na utaweza kufanya vizuri. Sasa unapokuwa katika hali hiyo inakuwa sio vizuri kabisa.
Sijataka kuonekana mzembe katika hili. Kazini naaminika sana.
Usijali kipenzi changu, mambo yote yatakuwa sawa. Na kuaminia katika kazi yako, unaweza. Kwa hiyo punguza mawazo.
Naona kuna simu hapa inaita. Naam afande. Kama dakika 20 nitakuwa nimeshafika hapo kituoni. Nipo nyumbani. Sawa. Sawa afande.
Vipi tena?
Nahitajika. Naona kuna simu imeingia hapa. Nahitajika sasa hivi niende kituoni.
Sawa. Kwa hiyo sikuandalia hata chai.
Sidhani kama nitakuwa na muda wa kungoja chai. Ili jambo nahisi ni la haraka sana na ndio maana nimepigiwa simu.
Basi sawa kipenzi, ukajiandae uwahi.
Sawa, ila kuwa na amani. Usiwaze, tuko pamoja. Sawa. Ngoja nijiandae.
Nawaza mengine, kisasi huenda lo itatulia, niuwe pengine huenda lo itatulia. Mapenzi kisasi, maumivu jamaa, ukatili.
Mose on this one, on this one.
Nashukuru sana kwa kuitikia wito. Naamini kwamba mmechukua muda mfupi sana toka nilipopiga simu. Mabawa, na imani kwamba kumekuwa na kazi ambayo nimekupa pamoja na Jessica. Hivyo nahitaji kujua umefikia wapi mpaka sasa.
Mkuu, hii kazi inafanyika na mpaka sasa hatua tuliofikia, naweza nikasema angalau kidogo tumeanza kuona mwanga ambao sisi tunaufuata ili tuweze kufanikisha jambo letu.
Okay. Kwenye hili tukio toka mwanzo niliwaambieni mnahitaji kuwa makini sana na kazi yenu, kwa sababu tayari mmeshaonekana pale mtaani.
Ndio.
Hamjui ni nani anayefanya matukio haya. Pengine mnaweza mkajikuta mko katika hali ngumu nyinyi wenyewe. Kwa hiyo mnahitaji kuwa makini sana popote mnapopita. Msijiamini na msimwamini mtu yeyote. Si mnanielewa? Yes.
Mkuu, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Nina imani tutaweza juu ya hili. Kwa kuwa niko na afande mwenzangu, nina imani tutaweza kwa asilimia kubwa.
Unahitaji kuwa makini sana. Usimwamini yeyote yule. Kwa sababu mpaka sasa hamjajua ni nani amefanya matukio haya, nani amefanya hili tendo. Kwa hiyo hamjui mnayemtafuta ni nani. Mnaweza kuwa mnamjua au hamjui, yeye anawajua. Pengine hata katika mkusanyiko wa watu siku ile alikuwepo, kwa sababu hamjui ni nani mnamtafuta. Kwa hiyo popote mnapokuwa mnatembea, kuweni makini. Si mnanielewa vizuri?
Ndio.
Aha.
Maana mwenyekiti amekuwa ni mtu mwenye hofu sana, hasa wakati tunafanya naye mahojiano. Amekuwa ni mtu ambaye anatetemeka tetemeka sana kwa mtizamo tu haraka haraka. Yaani inaonekana ni kama kuna jambo analificha, ila sijajua ni nini ama ni kwa nini.
Unamaanisha mwenyekiti wa mtaa ule?
Ndio.
Okay.
Maana amekuwa ni mtu wa mashaka mashaka sana, hasa anapokuwa anafanya naye mazungumzo. Lakini pia yeye anaonekana ni mhanga katika ile tukio, kwa sababu na yeye pia amepata kipeperushi ambacho tulikikuta kwenye tukio, yale yale maandishi ya Take Care. Kwa hiyo na yeye naweza nikasema pia katika watu ambao wameguswa na hicho kitu, na yeye kimemkuta nyumbani kwake, na tulifika pale tumefanya naye mahojiano, lakini bado inaonekana haelewi chochote, ila kwa mtizamo inaonekana kama kuna kitu ambacho anakificha. Lakini bado nitaendelea kufanya naye mahojiano ya kina tena kwa kina, na mpaka nitagundua ni nini anachokificha na ni kwa nini na anahusika vipi ama hahusiki.
Okay. Afande Mabawa, Afande Jessica. Nyinyi katika kazi hii nyinyi mmesomea, mna weledi na mmefanya kazi kwa muda mrefu. Kama mwenyekiti una mashaka naye, kamata. Kamata, weka ndani ili tupate tunachokitafuta, kwa sababu unaweza ukajikuta unahangaika, mwenyekiti kumbe hakupi ukweli. Na mwenyekiti kukuta na ile karatasi ya take care inaweza ikawa ni mbinu tu ambayo inaitengeneza nyinyi auaminishe kwamba hiki kitu yeye hahusiani nacho, kumbe amehusika kwa namna moja au nyingine. Sasa hawezi kuongea kirahisi, lakini tafuta namna nyingine. Kama unaona mwenyekiti kwa namna moja au nyingine kahusika, kamata, weka ndani. Utaratibu wa kisheria ufanyike ili tujue ukweli, kwa sababu tunaweza kujikuta tunatumia gharama nyingi kwa sababu ya kitu kidogo, kumbe anayewasumbua mko naye. Kwa hiyo tayari hata nyinyi mko katika wakati mgumu, mnahitaji kuwa makini sana mnapokuwa katika eneo la kazi. Nyinyi ni wapelelezi, na siku zote wapelelezi wamekaa katika engo zote. Nafikiri mnaelewa. Kwa hiyo msijaribu hata siku moja kukaa kizembe.
Mkuu, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Hakika tutaweza.
Jessica ana weledi mkubwa kwenye hii kazi. Unaweza kumtumia katika upelelezi wenu na mkabaini vitu vingi. Pengine inaweza kuwa mwenyekiti anatuzunguka. Sio, mnanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa unaweza kuwa mwenyekiti anatuzunguka katika hili, anakusababisha wewe kazi kuwa ngumu zaidi.
Ndio.
Nakumbuka ilikuwa tarehe 28 toka tumepata hii taarifa. Leo ni tuseme leo ni siku 5 bado tunahangaika na tukio la mtu mmoja. Sasa wananchi hawana amani. Mtu unaamka asubuhi unakuta bango limeandikwa take care. Take care nini? Tayari tunatengeneza watu kushindwa kutuamini. Kama siku nyingi zimepita bado hatujatoa taarifa ya tukio hilo, na bado itatokea tukio jingine, hili bado hatujapata ufumbuzi. Kwa hiyo ndio maana nimewaita hapa ili tuwe weledi katika kazi hii na tufanye kazi usiku na mchana, tupate majibu ili wananchi waendelee kutuamini, ili hata yanapotokea matukio mengine waweze kupata taarifa. Sisi kama kitengo cha usalama tujue namna ya kuwasaidia wananchi wetu.
Na hicho kitu hata mimi nimeshakitilia nani mashaka, kwa sababu huenda ikawa ni janja janja zake tu za kutaka kufunika ukweli. Hapashindikani jambo kutafuta kipeperushi ama kutengeneza kitu kama kile akakiweka kwake na akatuita tukashuhudie sisi, ili kusudi kujiweka mbali na ukweli anaofahamu. Pengine hata yeye akawa ni mhusika namba moja kabisa. Na kinachoniumiza akili kwa sasa, sijajua Mhusika ni mtu mmoja ama ni kikundi cha watu? Na kama ni mtu mmoja ama ni kundi la watu, je, lengo lao ni nini? Na ni kwa nini wanafanya matukio kwenye eneo lile? Na ni kwa nini wamemtarget mwenyekiti? Hapo ndo changamoto yangu inapoanzia.
Okay, vizuri sana. Naombeni mwe makini, fanyeni kazi kwa weledi, kwa umakini zaidi, usiku na mchana, ili tuweze kuaminisha wananchi kwamba sisi kama serikali unatuamini, ndio maana matukio wameyaleta kwetu. Sasa mtaa hauna amani, hauna amani kwa sababu watu wanatishiwa. Taarifa ziko tayari kwenye mamlaka sahihi ambayo ni yetu, yako chini yetu. Kwa hiyo inatakiwa mfanye, mtupe majibu ya haraka, tujue ni nani anayefanya haya matukio. Si mnanielewa?
Ndio.
Kuweni makini sana. Okay, nawashukuru sana.
Yeah,
Kazi njema.
yeah, yeah. Oh, yeah, yeah.
Lakini mume wangu, mbona kama makusudi, hata kama ndo hauoni, Hata kushika kijiko unashindwa.
Nisamehe mke wangu.
Mara unakuwa unageuza kijiko unalia huko.
Ni bahati mbaya tu.
Mume wangu, kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Niambie tu mke wangu.
Leo mama kanipigia simu, akawa ameniambia hivi kuwa nyumbani kuna kikao cha dharura, lakini natakiwa niende Jumamosi, nikae Jumapili, Jumatatu asubuhi narudi.
Sawa mke wangu. Hakuna shida. Kama mama amekupigia simu na anakuhitaji, mimi sina pingamizi.
Umenikubalia kuondoka?
Mke wangu, unajua nyumbani ni nyumbani. Wahenga walisema mkataa kwao ni mtumwa. Kwa hiyo mke wangu, unapokuwa mjini, jaribu hata pia kuwakumbuka wazazi wako. Kwa hiyo mimi siwezi kukuzuia mke wangu, wewe nenda tu.
Haya, sawa mume wangu, asante.
Sawa. Sawa mke wangu. Mimi nikuombee tu safari unayoenda iwe ya heri na ufike salama.
Amina. Nataka kunywa juisi. Mume wangu, leo usiku najisikia kula nini?
Usiku mimi natamani tu nipikie ndizi samaki. Kama usiku nipikia ndizi samaki nitafurahi sana.
Haujamisi hata kula ugali?
Kiukweli ugali mimi sipendelei.
Basi sawa. Nikulishe. Na leo hizo ndizi mume wangu, nataka nikupikie vizuri nikuwekee na nazi.
Nitashukuru sana mke wangu na jinsi unavyojua kupika, na imani nitaenjoy sana.
Haya sawa, haina shida.
Haya, kama mke wangu wazuri.
Haya, maliza chakula ukaoge.
Haya.
Hello. Yes.
Kazi nzuri sana. Kwanza hongera kwa hatua hiyo. Lakini nitambua kwamba eneo lililopo ni eneo hatari sana. Hivyo basi, naomba uwe makini sana. Lakini pia kuhusu kukuongezea nguvu, nitafanya kila linalowezekana. Tutakuongezea nguvu, lakini pia tutakuongezea muda. Kikubwa tufikie lengo, kwa sababu tunahitaji kufahamu nini kinaendelea kwa haraka zaidi. Halo, tayari nimesha kuandalia mazingira na mtu wako yuko on target. Hivyo basi ya kupasa uende ukakamilishe kazi. Take care.
Nawaza mengine, kisasi huenda lo itatulia, niuwe pengine huenda lo itatulia. Mapenzi take care, take care, take care, take care.
Nafikiri mnaweza kuwa mna maswali kwamba huyu ni nani na huyu ni nani. Kati yenu hamfahamiani, na lengo kubwa la kukutana na nyinyi mahali hapa ili muweze kufahamiana. Bwana Temba, nyuma yako kuna watu wawili.
Sawa.
Huyo wa kiume anaitwa Mabawa, ni askari, lakini Mabawa aliyeko mbele anaitwa Temba,
Ndio.
ni askari pia. Mnafanya kazi moja, lakini vitengo tofauti. Pembeni kuna sister hapo anaitwa Jessica, wako pamoja na Mabawa katika misheni moja ya upelelezi. Hivyo basi, katika kazi zenu mmekuwa na matukio tofauti tofauti na mmekuwa katika mission zenu ambavyo mnafanya kazi lakini matukio tofauti, lakini hamkuwahi kukutana na kujuana nani anayefanya hiki na nani anayefanya hivi. Hivyo basi, nahitaji ushirikiano mkubwa katika misheni zenu zote. Sijui mnanielewa?
Tumekuelewa mkuu. Kwa upande wangu mimi sina shida yoyote, na kiukweli nimefurahi kuwafahamu wenzangu. Ndugu zangu, mimi nadhani tutashirikiana kwa kila jambo.
Take care, take care, take care, Nawaza mengine, kisasi huenda lo itatulia, ni uwe pengine, huenda lo itatulia.
Afande,
Yes, Agent 0034.
kuweni makini sana mwenyekiti,
Mwenyekiti. Sawa.
kwa sababu kuna kitu nimegundua kutoka kwake.
Sawa. Halo. Mwenyekiti. Kipeperushi tena? Ah, sawa. Na. Sawa, nakuja. Usiondoke hapo nyumbani, nakuja. Sawa. Halo? Agent 0034. Nakupata. Ah. Ni kama sekunde 5 mwenyekiti kamaliza kunipigia simu hapa. Ana changamoto ambayo imejitokeza nyumbani kwake. Katumiwa tena kipeperushi. Ni ile ile take care. Ah, nimemwambia naenda kwake. Okay, sawa. Sawa, nakupata.
Dunia yanaangalia kote, hatua to breathe, nashindwa.
Mwenyekiti, kama kuna jambo unalifahamu na unajaribu kulificha, mimi naona ni vyema ungekuwa muwazi. Na kama kuna mchezo wowote ambao labda unauhisi unaendelea katika hili eneo, pia ni vyema ungeweka bayana, tukajua ni namna gani tunaweza tukakusaidia. Maana nikiangalia hii ni sasa ni awamu ya pili. Mara ya kwanza ulikutana na ujumbe kama huo, na leo tena umekutana nao. Huoni kama kuna hatari inazidi kukusogelea?
Afande, hakuna kitu chochote ambacho nakijua. Kama kulikuwa na kitu ambacho mimi nakijua, nilikuwa nimeshawaambia. Kwa nini nifiche? Na kwa nini niwe hivyo? Ila ukweli kwamba hakuna kitu chochote ambacho mimi nakijua.
Najitahidi kukusaidia wewe, na nafanya yote haya kwa sababu ya kukuokoa. Unajua unavyozidi kuficha na huoni kama unazidi kuingia kwenye hatari, kwa sababu kama umeletewa huu ujumbe kwa awamu ya pili sasa, basi jua kabisa nyuma yako kuna mtu ambaye anakufuatilia ama kuna watu ambao wanakufuatilia.
Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na mimi inanipa wasiwasi.
Inakuwa ni ngumu sana kukuamini, kwa sababu hii ni mara ya pili sasa. Awamu ya kwanza ulikutana na huo ujumbe, na hii ni awamu ya pili sasa. Hicho kitu kinakurudia nyumbani kwako. Huoni kama kuna kitu hapo?
Afande, sina adui yoyote. Na mimi sijui kwamba ni mtu gani ambaye anazidi kunitishia maisha yangu.
Sawa. Pengine unaweza kuwa unafahamu, ila wewe unaona kwa muda huu ni vyema ukakaa kimya, ila huo ukimya wako na kuficha kwako unazidi kuingia kwenye shimo ambalo hujui utaondoka lini.
Yaani sijui nizungumze nini. Yaani ninachokizungumza hapa namaanisha sijui kitu chochote wala sijui ni kitu gani kinachoendelea kwenye maisha yangu sasa hivi.
Unajua mwenyekiti, unavyozidi kuficha na kukaa kimya unazidi kujiweka kwenye hatari. Yaani ninakuona kabisa unazidi kuisogelea hatari. Yaani kama kuna jambo ambalo unalifahamu, mimi naona ungetumia muda huu kutueleza ili na sisi tukajua ni namna gani tunaweza tukakusaidia ama tunaweza tukakuondoa vipi katika hii hatari ambayo unazidi kujiingiza mwenyewe. Unaona kama upo sawa kwa sasa hivi, lakini mimi naona ni kama haupo sawa, kwa sababu unazidi kuingia katika shimo ambalo hujui utaondoka lini.
Ni miaka 10 sasa nipo kwenye uongozi na ninaishi maisha mazuri sana na wananchi wangu. Sasa kwa hili tukio ambalo limetokea ndani ya huu mwaka au hizi miezi hizi, sielewi, yani sijui kwamba ni mtu gani, sijui kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Yaani ndio maana niwaambiaje, mnahitaji mfanye kazi ya upelelezi ndani zaidi.
Mwenyekiti, nikukumbushe kwamba hatari haina miaka. Unaweza kuwa na miaka mingi sana katika hili eneo na ukawa ni mzawa na ni mkazi maarufu sana katika hili eneo, lakini bado hatari haichagui wala haibagui ni nani mwendee. Ndio maana nakwambia kama kuna jambo unalifahamu na kuna jambo unalihisi ama kuna kitu unakificha, ni bora ukazungumza na sisi kwa wakati huu. Endapo utaendelea kukaa kimya na kuficha namna hii, kuna muda utajikuta umeingia katika hatari ambayo hukuitarajia. Na kama kuna mchezo ambao unaufahamu ama unaufanya, pia ni bora ungekuwa wazi ili tujue ni namna gani tunaweza tukakusaidia, kwa sababu unapozidi kukaa kimya tukatumia nguvu zetu mpaka kuja kugundua, bado wewe mwenyewe utajikuta uko katika hatari.
Na sijawahi kuwa na wadui na mtu yoyote, mara sijawahi kuwa na upinzani na mtu yoyote. Sasa kitu ambacho nakizungumza wewe bado akiingia akilini mwangu.
No. Okay. Naam. Mauaji? Okay, nakuja. Sawa.
Mauaji umuhimu kwenye mtaa wangu.
Sijajua ni wapi, lakini nimepigiwa simu.
Mwenyekiti,
Nikikuhitaji nitarudi, ama ukihitajika kituoni ufike kwa wakati.
Sawa.
Ya, bado nina maongezi na wewe.
Sawa sawa.
Fanya, naweza tukaondoka.